Ili kupata taarifa na ushahidi katika masuala yanayoathiri wanawake na changamoto zinazowakabili na kutambua vipaumbele vya haki ya mwanamke nchini Tanzania. Lengo la pili, kuwezesha ushiriki mzuri na wa kimkakati juu ya mahitaji ya kimkakati, maslahi na vipaumbele vya wanawake kupata haki nchini Tanzania. Kipaumbele cha tatu, kukuza ubunifu, ujumuishaji na uimarishaji wa uwezo wa pande zote kwa ajili ya kuendeleza majukumu ya mamlaka ya kitaasisi na uendelevu wa jukwaa. Nne, kukuza mashirikiano yenye maana na msingi na kimkakati kwa taasisi zenye mlengo sawa na wizara nchini Tanzania na kwingineko kwa ajili ya kudumisha upatikanaji wa haki kwa wanawake nchini kote. Lengo la tano, kuboresha mashirikiano ili kupata mifano bora na kujifunza miongoni mwa wajumbe wa jukwaa. Lengo la sita, kuboresha mifumo ya kisheria, kimazingira, kijamii, kiuchumi ili kuwawezesha wanawake katika sekta, taasisi na mashirika mbalimbali. Lengo la saba, kukuza na kuimarisha usawa kwa wanawake katika ngazi ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Lengo la nane, kuhakikisha uzingatiaji wa hati za kimikataba na kikanda kuhusu haki za wanawake. Haya ndio malengo nane makuu kabisa ambayo jukwaa hili itakuwa inapambana nayo. Lakini jukwaa hili lina maeneo mahususi ambayo lazima ijikite. Eneo la kwanza linahusiana na haki kwa mjibu wa sheria. Kuna sheria mbalimbali zinatoa haki kwa wanawake, lakini kuna sheria mbalimbali zinakiuka haki kwa wanawake. Ni wajibu wa jukwaa hili sasa kuzitambua zile ambazo zinatoa haki kwa wanawake na kuhakikisha zinatekelezwa vizuri, lakini pia kuzitambua zile ambazo zinakiuka haki kwa wanawake na kuhakikisha kwamba zinafanyiwa mabadiliko. Mkituletea mapendekezo, sisi kama wizara tutafanya hivyo, na nimewakabidhi hapa Mheshimiwa Naibu Waziri ambaye amepewa jina kule bungeni, anaitwa Wakili Msomi. Mtashirikiana kutekeleza hayo. Eneo jingine ambalo lazima jukwaa ijikite sana, eneo mahususi, ni haki za kiuchumi kwa wanawake. Wanawake ndio wazalishaji wakubwa, ndio wabebaji wakubwa wa uchumi hapa nchini. Lakini je, haki zao ni zipi? Wanaishia kulima tu na kuvuna, baada ya hapo wanakuwa hawana haki tena. Hiyo ardhi wanayelima anaimiliki nani? Wanamiliki wao kweli? Kwa hiyo kwenye haki za kiuchumi, jukwaa litakuwa na majukumu makubwa ya kuhakikisha kwamba vikwazo vyote vinavyomfanya mwanamke wa Kitanzania ashindwe kupata na kufurahia haki zake za kiuchumi viondoshwe. Kuna haki za kijamii, hizi mnazijua zaidi. Kuna mila nyingi hapa. Je, hizi haki za kijamii zinamsaidiaje au zinamkwazaje mwanamke? Hili ni eneo lingine mahususi ambalo mtaweza kulifanyia kazi. Lakini kuna haki za kimazingira. Sasa hivi Tanzania kuna uharibifu mkubwa sana wa mazingira. Waziri wa Maliasili alitoa takwimu kwamba hekta 400,000 za misitu zinapotea kila mwaka. Anayeathirika zaidi ni mwanamke, sababu hii inaleta ukame, tutakosa maji, mwanamke atahangaika kwenda kutafuta maji. Hii italeta ukame, hakuna mvua, mwanamke atahangaika chakula cha kulisha familia.
Hii itatuondolea utalii, uchumi utayumba, mwanamke ataathirika pia. Kwa hiyo kwenye haki za kimazingira wanawake pia mtawasaidia kupitia jukwaa hili. Lakini haki za kisiasa, hapa ndio mtihani upo. Mnafahamu tuna ajenda ya 50 kwa 50. Mheshimiwa Rais ameshaisema, tunaitekelelezaje? Kwenye nafasi za uteuzi ni rahisi, ni jambo jepesi, na ndio maana mmeona kwa mara ya kwanza kwenye